Nikki Mbishi anatoa miradi kila siku, nikikunukuu katika wimbo wanakumbuka zamani, Juma Baragaza. Je, huu ni ungwana? Lasha, huu ni utwana. Pale kuna namna fulani hivi umempa sifa yake hayati Juma Baragaza, lakini pia kuna namna fulani hivi unaona kuna kitu kinakosekana katika media zetu, hususan mainstream media. Pengine ni nini hasa ambacho unatamani kifanyike uone sawa tunaenda sawa na ilivyokuwa zamani, pengine ambapo unakumbuka, au kwa faida tu hata ya kizazi kilichopo pia?
Labda nikuambie kitu kwamba kwa nini media hususan TV na radio zimepoteza mvuto miongoni mwa watazamaji na wasikivu wao. Unajua ni kwa nini? Kwa nini wala si zamani? Kwa nini enzi za original comedy ya kina Joti, Mpoki, Masanja, nani? Unaelewa? Kwa nini ile ilikuwa inaonyeshwa siku ya Alhamis, lakini ni siku ambayo hata walevi wanawahi kurudi nyumbani, wanakaa sebuleni na familia. Leo the comedy, yani unajua iliteka hadi watu wazima, hadi mawaziri kipindi kile cha enzi za Kikwete walikuwa wanashtua kijoti ofisini. Unaelewa? Ule mvuto ulienda wapi? Hasa mtangazaji mwenyewe Mosanya, umekuja umevaa maeleni huku na huku, umepiga ma makeup, unang'aa, unamfuata Nikki Mbishi anakuchora. Hasa tukichukuliwa hivi kwenye kamera, wewe ndo msanii au ndio mimi? Kwa hiyo hawana passion, kila mtu anataka awepo kwenye media aonekane yeye maarufu. Yaani kila mtu anataka is striving, is dying to be famous. Umeshaona? Lakini kuna mtu alikuwa anatamani kuona Uncle JJ Julius Nyaisanga, rest in peace, anavyoonekana. Zamani ulikuwa unampenda, unamsikia mtu redioni kwa sababu ilikuwa sio TV. Juma Baragaza mimi hata alikuwa kwa sura simjui anaonekanaje. Lakini kipindi nilikuwa nakipenda na ukosi kipindi chake kikija. Wakina Fred Wa kabla hata media kuja tulikuwa tunawapenda tukisikiza. By the way, that time is that yani Radio Free ndio ilikuwa ina vipindi vikali vingi sana. Umeshaona? Manjia Panda haya maidia alikuja huku, lakini zamani kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Sitosahau kabla hata ya Njia Panda. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwa nini tulikuwa tunavutiwa na watu hata hatujawahi kuwaona, yani unasikia tu da bwana huyu Julius Nyaisanga, Uncle JJ, mpaka wakina nani huyu Babu Ayubu alikuwa akiigiza sauti za kina Julius Nyaisanga. Ushaelewa? Ule mvuto umeenda wapi? Ni kwa sababu gani? Everybody is dying to fit in. Usijali, si kila mtu lazima fit in. Wengine you gotta fit and you gotta think out of the box. Sio kila mtu atakiwa fit in the box. Umeshaona? Angalia kitu ambacho ndio wewe uko passionate nacho, kitu ambacho ndio karama yako, afu kifanye kwa moyo, kwa sababu unakipenda. Kwa sababu ukiwa unakipenda unachokifanya ni rahisi kufanikiwa kuliko kufanya kitu ambacho wewe unafanya kwa sababu ni wajibu, ni lazima ufanye, ni kazi ya watu. Ushaona? Hasa watu wengi sasa hivi hawana weledi huo. Watu wengi hawana weledi huo. Wengi wanakuja kwenye media ili wawe. Ngoja nikwambie kitu. Maana ya interview ni inner views, maoni ya baina ya ndani ya mtu na mtu. Kwa mfano wewe unaponioji maswali unataka kujua undani wangu, yani kwenye akili yangu, nafsi yangu na nini kila kitu, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa huwezi kuja kunioji wewe ikiwa huna taarifa yoyote kuhusu mimi. Umeshaona? Wewe umekuja umeniambia unajua miradi yangu, umefanya research, umekuja umehoji, ndio maana nikasema eh. Sasa now this is an interview. Lakini naenda kuhojiwa sijui nani, sijui vitangazaji gani gani hivi binti binti vitoto vidogo. Anakuuliza, kwa hiyo hii ni albamu yako ya ngapi? Unamuuliza hivyo Unju, anakujibu ka Google. Nimemaliza kukujibu, Google itakwambia Nikki na wewe umeshindwa kuwa na details zangu zote before hujanioji vitu ambavyo vijui. Yaani vitu ambavyo viko obvious unatakiwa uvijue navyo uvijui.
Lete maswali.
Uvijua ambavyo uvijui. Kama hivyo viko obvious vya wazi uvijui, vya sirini.
Sitaki Maua Yangu ni moja kati ya ngoma yako. Big shout out pia kwa Black Ninja, ni miongoni mwa producers ambao umefanya nao project nyingi sana. BBC. Sitaki Maua Yangu pale ulichukua Sitaki Maua Yenu, yeah.
Na sitaki maua yenu.
Ulichukua sauti za interview mbalimbali za wale vijana ambao walikuwa wanasema kwamba wamekuwa inspired na Unju, role model wao ni Unju.
Na sio vijana mzee wangu.
Wengine wasanii wa hip hop, wasanii wa hip hop ambao wanamwangalia Unju kama kioo chao.
Naomba Huwezi kusema Professor J mule eti kati ya ndio alivyosema unamweka Mzumbi na Professor J.
Wana yeah.
Mule kuna Sogi, mule kuna J Mo, kuna nani, huwezi kusema eti naona vijana walivyokuwa wanasema. No, wale kwangu mimi ni wazee wangu, my brother zangu.
Wazee wako. Okay, sawa. Sawa.
Lakini uliwaweka na jina ukalipa ni Staki Maua Yenu. Ni kwamba kweli ulikuwa una hivi, kwanza ulikuwa unatoa appreciation kwao au ulikuwa unakataa kile ambacho walikuwa unakisema kama jina la wimbo linavyosema pale?
Pale dhana ilikuwa kwamba unajua kwenye hip hop culture kuna feuds hapa na pale. Kwa mfano Roma amesema nipeni maua yangu. That means kwamba he demanded his respect. Lakini you can demand your respect by force, lakini haitakuwa heshima ya kweli. Na sikushangaa alivyosema nipeni maua yangu, kwa sababu pia alipokuwa ananyimwa tuzo aliandikaga barua, oh, ina maana amuone, yani akalalamika. Sasa wewe kwani wenyewe si watakupa bwana, mbona Dully Sykes hajawahi kupewa tuzo? Wewe na Mr Blue nani noma? Mbona Kabaisa hanaga tuzo wala ninafu anafanya? Eti wewe unajiconsider you are very special, unatakiwa utreatiwe sijui kama nini. That was bullshit. Ndio maana mimi nilivyochukua sauti za ma legend ambao wanamuappreciate na kumheshimu Nikki Mbishi, na watu wanaomheshimu Nikki Mbishi ambao wengine ni aspirants wangu, ni watu niliowa inspire. Alafu nikaziweka zile sauti nikasema mmesikia hao walichokisema eh? Alafu staki maua yenu. Sio huyo, unaweza kuta hata mtu anayemuongelea hivi, lakini yeye ndio wa kwanza kudai maua. Ndio maana ya ile.
Kwani ni labda kuna namna fulani anakuwa underrated au ni hivyo alivyo ndo anastahili?
Ni overrated. Si underrated. Ma underrated wapo ambao tukisema tuchambue kazi kwa kazi unaona this nigga is overrated.
Unju yeye ni overrated, underrated au yupo wapi?
I'm the motherfucking underrated. The overrated ni yule aliimba underrated. Nani unajua na wimbo wake uitwa underrated?
Stamina.
Sasa yeye ndio overrated.
Oh yeah.
Waite wakali wa hip hop wachambue kazi kwa kazi.
Sawa, swali la mwisho, swali la mwisho Unju. Mwanangu, wewe na Wakazi kwa muda mrefu sana mmekuwa ni maswaiba, lakini pia wasanii, msanii mwenzako wa hip hop, ukiambiwa mzungumzie Wakazi kama mtu ambaye anajua vitu vingi, una kipi cha kucomment?
Wakazi ni kiongozi kama yeye mwenyewe anajiita leader, the leader. Wakazi anajaribu ku spread knowledge ambayo ni intellectual knowledge, sio fundamental knowledge au basic knowledge ambayo kila mtu anaweza akawa nayo. Sasa unapokuwa una exposure, umeshaelewa? Alafu kwa mfano sisi hapa unaona sisi the trio, mimi One na Stereo, kuna muda kuna media zilikuwa zinasema hao wajuaji, hadi mabosi hao mnaowajua wakubwa hao wanaomiliki hizi lebo zao na wasanii wao, hao wanajifanyaga wasomi bwana, wajuaji. Kwa hiyo michongo mnanyimwa eti kisa mnajifanya nyinyi wajuaji. Nikamwambia bro, sisi sio wajuaji, ni tunajua kweli. Wewe Babu Tale, mimi sijui, wewe unataka kusema mimi sijui?
Michano.
No. Yani ile kwamba kwenda ku front kumkosoa huyu kwambia hapo unazingua. Alafu watu wengi wamekuwa wakiconfuse ego na confidence. Nikki Mbishi ana ego sana. No, sio ana ego, ni ana confidence, anajiamini.
Lebo gani kutwa mnasaini mazombi, kupelekeshwa puta kama ng'ondi, mtawekwa sana bondi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.